Ndugu Waislamu, ninakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, katika mambo muhimu sana na yaliyopewa kipaumbele na dini yetu tukufu ya Uislamu ni swala zima la ndoa. Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Suratu Nur, wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, maana ni kwamba na waozesheni wajane miongoni mwenu na waliowema katika watumwa wenu na wajakazi wenu. Na akaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallama msisitizo maalumu wa jambo hilo, hasa hasa kwa vijana, akasema: ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Maana ni kwamba enyi vijana, yeyote kati yenu mwenye uwezo wa kuoa basi na aoe, kwani hilo ni hifadhi ya macho na ni kinga ya tupu. Ndugu Waislamu, jambo hili la ndoa lina faida nyingi kidini na kijamii. Miongoni mwa faida hizo ni kama alivyoziashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ndoa inamlinda mtu na maasi ya kutizama visivyo halali kwake kuviona na kuukinga utupu wake na uchafu wa zinaa. Na mawili haya ndiyo mtihani mkubwa mno tuliojaribiwa nao sisi Waislamu wa zama hizi. Basi kuingia katika ndoa kwetu sisi imekuwa ni jambo lisiloepukika ili kuweza kusalimika na mtihani huu. Ndugu Waislamu, yeyote kati yenu anayeingia katika ibada hii ya ndoa, basi asiwache kutia nia njema kwa kuingia katika ndoa yake. Anatakiwa akusudie katika moyo wake kwa kuoa kwake huko iwe ni kujihifadhi na maasi ya macho na maasi ya utupu. Akifanya hivyo, Mwenyezi Mungu atamsaidia katika ndoa yake hiyo na kumtilia baraka ndani yake na usikivu, na kila aina ya wepesi utakuwa pamoja naye. Na hii ndiyo maana ya kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Maana ni kwamba kama hao wanaoingia katika ndoa watakuwa ni wahitaji, basi Mwenyezi Mungu atawatosheleza katika fadhila zake. Na katika mwongozo wa dini yetu tukufu ya Uislamu katika kulitimiza jambo hili jema ni kuwa makini sana vijana katika kuchagua mwenza wa ndoa, sawa sawa awe mume au mke, na haitakiwi kabisa kukurupuka katika hilo, na wametakiwa mawalii nao wawe macho zaidi katika kulitimiza jambo hili, na watangulize katika vigezo vyao dini na tabia njema kabla ya kitu chengine chochote. Kama ambavyo pia imesuniwa kuwepesisha katika mahari, na kila mahari yakiwa mepesi na machache huwa ni ishara ya kheri ya mwanamke na baraka njema kwake, kama alivyosema hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika kulitilia mkazo jambo hilo la wepesi wa mahari, wakasema wanachuoni kuwa ni karaha kuyafanya mahari kuwa ni makubwa mno na kuwatia uzito vijana kushindwa kuingia katika jambo hili jema. Ndugu Waislamu, ndoa zetu leo zimejaa mambo yasiyofaa kisheria, kama vile watu kucheza ngoma na muziki katika harusi, michanganyiko ya wanawake na wanaume, wanawake kuonesha mapambo yao kwa wasiostahiki kuyaona, kujifaharisha katika karamu zaidi ya uwezo wa watu walionao. Haya yote yanaondosha baraka katika ndoa. Basi tuyaepuke, ile Mola wetu mlezi atuhurumie kwa mitihani mbalimbali inayotukuta katika familia zetu, na tusijue sababu za mitihani hiyo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu wa atun nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.